Karibu kwenye breakfast ya kijijini. Mi niko Kigoma vijijini, mbali sana kutoka hapa nilipo na Kigoma mjini. Natumia saa 1 na dakika 45, lakini naigawa sehemu ambazo hakuna trafiki, nakimbia spidi kubwa sana, chini ni 100. Lakini nikifika sehemu ambayo ni rafiki na tupunguza mwendo na kwenda mwendo wa taratibu ili kuepuka changamoto za barabarani. Hapa na mjini takriban ni saa 1:30. Maharage yanauzwa 3,500 na ni shamba 3,500. Nachotaka kusema ni nini? Tuna kila sababu ya msingi ya kutumia maarifa yetu, taaluma yetu kuhakikisha ndugu zetu wanaishi vizuri, wanaondokana na changamoto za maisha kwa kutumia taaluma zetu au vipaji vyetu au uwezo wetu. Ukiwa ni msomi mzuri, kazi yako ikawa ni kuambia watu wasinywe chai na maharagi, lakini maisha bado ni magumu kwa hawa wanaokunywa chai na maharagi. Maana yake taaluma yako haijawa msaada mkubwa kwa binadamu wenzako. Kwa akili ndogo unaweza ukawa unawasaidia wasipate maradhi, lakini kinachowafanya wafikie hapa ni kipato. Mtu anaoishi katika mazingira haya anaweza akawa na kipato, lakini asiwe na taaluma ya kula chakula bora. Anaweza akakosa kipato, kipato chake kikawa ni hichi, na kazi anazofanya zinamstahiki atumie chakula kama hichi. Kwa hiyo taaluma yoyote nzuri ni ya kumfanya mtu atoke kwenye shida awe imara zaidi, yaani aondokane na tija. Kwa mfano, umesomea uchumi, ndugu zako wanaokuzunguruka hawakunufaika na uchumi wa taaluma yako, yani taaluma yako ya kiuchumi. Maana yake elimu hiyo ni bora ya mjinga, kwa sababu haina faida. Ni lazima tulete mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kiakili. Nikisema mapinduzi ya kiakili nina maana pana zaidi, sina maana ndogo kama unavyotaka kufikiria au kudhani. Hapana, nina maana pana sana. Lakini kubwa zaidi, unaweza ukamlaumu mtu anauza mahindi, mahindi yake yakawa yanatoka sana, watu wanayakimbilia. Ukifanya hivyo unafanya makosa. Ni lazima ujiulize umekosea wapi, na wewe uzalishe kitu bora ili kiweze kuuzikana, kuliko kutafuta njia ya kumkwamisha na kutengeneza kitu bora kwa sababu ya mtazamo hafifu, ya mtazamo finyu. Si jambo jema hata kidogo. Tukiondoa wivu na chuki, ndio njia pekee inaweza katufanya tukatoka hatua moja tukaenda hatua nyingine. Kikubwa ni kutumia maarifa yako kuhakikisha unafanya kazi kwa ufanisi na vizuri zaidi. Lakini kubwa zaidi ya hayo ni kuwa mkweli. Ukiwa mkweli ni jambo zuri sana, kwa sababu ukweli unaishi, lakini uongo hauishi. Kwa hiyo niyaseme haya machache nikiwa porini, na kesho nitakuwa Dar es Salaam, nitakuwa mjini, Kigoma mjini. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kuzungumza na kukaribisha kwenye breakfast ya kijijini. Sasa sisi tuize lunch kwa sababu saa hizi ni saa inakwenda saa 8 kasoro, lakini sisi huku ndo tunafungua kinywa, kwa maana ndo tunaanza kitu cha kwanza. Kwa wasomi wa Tanzania ni ugomvi mkubwa kula hivi, kwa sababu unakula chakula ambacho hakitoleta tija katika mwili. Nikukaribishe siku nyingine na wakati mwingine tutazungumza mengine. Kwa leo tosheka na hayo. Karibu kwenye breakfast ya siku ya leo.